Anapoamua kuokoa. Kwa hiyo waitao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mungu amekuteua usiku wa leo kuwepo wewe hapa. Uwepo wako ni wa muhimu sana, uwepo wako ni wa maana sana, kwa sababu ni Mungu amekusaidia kuwepo hapa. Tutakwenda kuangalia mambo machache, alafu tutakwenda kupata muda wa kuomba. Natamani Mungu afanye jambo katika mkesha wa leo, na Mungu atakutumia wewe kulifanya hilo jambo. Nifundishe kidogo kabla hatujaenda kuomba yale ambayo tutasimama nayo usiku wa leo. Kuharibu madhabahu ya uovu. Kuharibu madhabahu ya uovu. Tutakwenda kubomoa kila madhabahu ya uovu ambayo imesimamishwa katika maisha ya watu au maisha ya jamii husika. Kwa hiyo hebu tuangalie tupate angalau maarifa kidogo, kwa sababu lengo letu ni kuomba. Kuharibu madhabahu ya uovu. Kuharibu madhabahu ya uovu. Madhabahu ya uovu ni nini? Madhabahu ya uovu ni nini? Madhabahu ya uovu ni mahali au mfumo wa kiroho unaotumika kufanya ibada au kufanya maagano au kutoa sadaka zinazopinga au zinazolenga kupinga mapenzi ya Mungu. Narudia tena, madhabahu ya uovu ni nini? Kwa sababu kabla hatujaenda kuomba kubomoa madhabahu ya uovu au kuiharibu, lazima kwanza tuielewe, tuichambue kwanza hiki ambacho tunakwenda kushirika nacho katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ya uovu ni nini? Madhabahu ya uovu ni mfumo wa kiroho, yaani ni mahali au eneo au mfumo wa kiroho unaotumika kufanya ibada, unaotumika kufanya ibada. Lakini pia huo mfumo wa kiroho au hilo eneo la kiroho au hapo mahali pa kiroho panaweza pia pakatumika kufanya maagano ya kipepo, maagano ya giza. Lakini pia panaweza kutumika kama eneo la kutolea sadaka, kama eneo la kutolea sadaka, kama eneo la kutolea sadaka. Na lengo la iwe ni ibada inayofanywa kwenye hiyo madhabahu ya uovu, iwe ni maagano yanayofanyika kwenye hiyo madhabahu ya uovu, iwe ni sadaka, lengo ni moja tu, ni kuzipinga au ni kupinga mapenzi ya Mungu, ni kupinga mapenzi ya Mungu. Mungu kuna mambo anataka kufanya katika maisha yetu, kuna mambo anataka kufanya katika taifa, kuna mambo anayotamani ayafanye kwenye familia, kuna mambo ambayo anatamani kufanya kwa mtu binafsi, kwenye ndoa, kwa mtu binafsi au kwa watoto au kwenye kanisa. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya. Biblia inasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Ina maana yako mawazo ambayo Mungu anatuwazia, lakini yale mawazo au ile mipango ya Mungu kwa nini haitokei kwenye maisha yetu? Kwa nini haitokei? Haitokei kwa sababu ziko madhabahu za uovu Kuna madhabahu za uovu ambazo hizi madhabahu za uovu, kuna ibada zinaendelea hapo, kuna maagano yanaendelea hapo, kuna sadaka zinatolewa hapo, na lengo ni kuweza kupingana au kushindana na kila mapenzi ya Mungu yasitimie katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake upinzani kwa kadri unavyokuwa mwingi katika maisha yako, ujue kuna madhabahu mahali ambayo inapokea ibada, inapokea sadaka. Kuna watu wanafanya magano, kuna watu wanafanya viapo ili tu upinzani utokee kwenye maisha yako. Angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12. Biblia inasema kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hadi wamuue Paulo. Hawatakula, wamefanya mapatano. Wamefanya mapatano wapi? Kwenye mfumo au kwenye eneo la kiroho linaitwa madhabahu. Lengo lao ni Paulo afe. Maanake ni eneo ambao wamelitenga, eneo la kiagano, eneo la ibada. Wanafanya ibada yao pale, wamefunga, wanaomba. Biblia inasema ili tu kwamba Paulo afe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vinakufa, vinauawa. Kuna vitu vinakufa, biashara zinakufa, mitaji inakufa, wazo la kimungu linakufa, kwa sababu kuna watu mahali wameapa hawatakula wala hawatakunywa mpaka kitu chema kwenye maisha ya mtu kife, kisiishi. Unaona, hawa wamejikusanya, wamekaa mahali wanafanya ibada. Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo, wakajifunga kwa kiapo. Wayahudi hawa ni Wayahudi kabisa hawa, Wayahudi hawa wanampiga Myahudi mwenzao. Wayahudi hawa sio wapagani, ni Wayahudi. Biblia inasema wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walikuwa zaidi ya watu 40. Unaona, hii ni madhabahu. Kwa kuna maeneo fulani ya kiroho ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanya mambo fulani ya kiroho. Unaona, hii ni eneo ambalo ni eneo ambalo hawa watu wananuia, kuna vitu wanafanya, wana sacrifice, wanatoa sadaka, wanafanya ibada, wanafanya mapatano, lakini mapatano yao ni kwamba ni kupinga mapenzi ya Mungu, kwa sababu Paulo alikuwa amebeba mapenzi ya Mungu, alikuwa anakwenda kuhubiri Injili, anahubiria watu Injili, maana yake wakose mtu wa kuhubiria Injili. Imagine kama Mtume Paulo analogwa ili asiendelee na huduma. Je, wewe ambaye unafanya biashara? Je, wewe ambaye unalenga kufanya jambo fulani la kimungu ambalo litaleta faida si kwako tu, lakini kwa jamii iliyozunguka, iweje? Maana kuna watu wamejifunga kwa kiapo, wanasema lazima aangukie pua, lazima aharibikiwe, lazima aharibikiwe, na wako serious kabisa, wamejifunga kwa kiapo. Unaona hiyo madhabahu ya kwanza, unaona inafanya hivyo. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, na nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaita. Nao wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Unaona mambo hayo huko Antiokia, katika kanisa lilikuwapo, lililokuwapo palikuwa na manabii wanatajwa hao. Pana manabii, walimu na Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode na Sauli. Hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada, wanafanya ibada. Wakiwa wanafanya ibada, Roho wa Mungu akazungumza nao. Tunaona madhabahu mbili hapa. Kuna madhabahu moja, madhabahu ya uovu, kuna madhabahu moja, madhabahu ya haki. Hii madhabahu ya haki hapa, unaona hao wanamfanyia Bwana ibada. Tumesema kwamba madhabahu ni eneo la ibada, eneo la kufanyia ibada au maagano au kutolea sadaka. Kama ni agiza, basi lengo la kufanya hivi vyote ni kupinga mapenzi ya Mungu. Lakini hii hapa tunaona sio inapinga mapenzi ya Mungu, lakini inayafanya mapenzi ya Mungu yasogee, yaende. Si tuko hapa kuyafanya mapenzi ya Mungu yaende. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kufungua milango iliyofungwa ili fursa zitokee. Tuko hapa kuyafanya yasiyoenda yaweze kwenda. Ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna mambo hayawezi kwenda mpaka mtu amesimama. Ndio maana Mungu anatafuta mtu. Biblia inasema anatafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka. Mtu anamtafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka. Mtu. Kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa dhaifu sana, lakini walikuwa sababu ya ushindi. Walikuwa wagonjwa, walikuwa hawawezi, lakini Mungu akawatumia kuleta ushindi mkubwa sana katika taifa, kuleta ushindi mkubwa sana katika jamii, lakini walikuwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kwamba wewe kufika hapa, maana yake Mungu anataka afanye kitu kupitia, kwa sababu Mungu huwa anatafuta mtu, na siku zote Mungu hawezi kukosa mtu. Mungu hawezi kukosa mtu, na Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila mtu, kwa sababu Mungu ni roho. Kuna mambo ili ayafanye lazima ayupo mtu ambaye amesimama kwenye position. Kwa hiyo tunaona madhabahu ni mahali au mfumo wa kiroho unaotumika kufanya ibada, kufanya maagano au sadaka zinazo sadaka hizo kama ni madhabahu ya uovu, kama ni madhabahu ya giza, maana yake sadaka hizo zina lengo la kupinga mapenzi ya Mungu yasifanyike. Hebu tuangalie madhabahu nyingine kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 na ule mstari wa 26 na mstari wa 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. 27. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Unaona, ametoa sadaka.
Lengo la hii sadaka kuzuia mapenzi ya Mungu, kuyakwamisha mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Israeli walimuomba Mungu kabla hawajaenda kupigana na hawa watu. Na Mungu akawaambia nendeni mtashinda. Mungu akawapa na maji. Lakini nabii ndiye ambaye alitabiri. Soma pale chini, pale juu, utaona wakati jambo hilo kabla halijatokea hawa watu kwenda vitani. Hebu tuangalie ule mstari, turudi pale juu pale. Nianze ule mstari wa 9. Basi mfalme wa Israeli akaenda kwa mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Mstari wa 11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii yeyote hapa wa Bwana ili tumuulize yeye shauri la Bwana? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akisema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Mstari wa 13. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini nawe? Nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu, awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisinge mwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisinge kutazama wala kuonana nawe. Ila sasa nileteni mpiga kinanda. Ikiwa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili likajae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Angalia, mapenzi ya Mungu ni kwamba atawatia Wamoabu mikononi mwa hawa wafalme watatu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom. Unaona mapenzi ya Mungu yako hivyo. Wakaenda wakapigana vita. Walipopigana vita wakashinda vita, lakini ushindi ukageuzwa. Umegeuzwa wapi? Kuna mtu ameenda kwenye madhabahu akatoa sadaka. Alipotoa sadaka akageuza yale mapenzi ya Mungu. Akageuza mapenzi ya Mungu. Unaona, sadaka hiyo imetolewa kwenye madhabahu ikageuza, ikapingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Israeli washinde. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kanisa lishinde. Lakini usipoangalia, kuna watu wanaweza kwenda kwenye madhabahu za uovu wakatoa sadaka, wakageuza mapenzi ya Mungu, wakayapinga mapenzi ya Mungu. Utaishia kusema jamani, mbona mimi naomba sana lakini mbona mambo yanaharibika? Unajua ziko madhabahu za uovu. Ndiyo maana leo nataka tukamate madhabahu za uovu tuzibomoe na kuziangusha kwa jina la Yesu. Mahala ambapo ndiko wanageuza ushindi wetu, mahala ambapo ndipo wanageuza yale matarajio yetu. Badala ya kutarajia kupokea mema, tunatarajia kupokea mabaya. Yanatengenezwa au yanawekwa katika madhabahu za uovu. Hebu sema madhabahu ya uovu. Sasa madhabahu ya uovu, madhabahu ya uovu, nini ambacho kinatoka hapo? Madhabahu ya uovu. Moja, madhabahu ya uovu ni chanzo cha nguvu za giza. Ni chanzo cha nguvu za giza, nguvu ya uaji, nguvu ya uharibifu, nguvu ya kurudisha hatua za mtu nyuma, nguvu ya kumfanya mtu asinzie kiroho.
nguvu ya kumfanya mtu akate tamaa kiroho, nguvu ya kumfanya mtu asione nuru mbele, aone giza. Sasa madhabahu ya uovu kimsingi ni chanzo cha nguvu za giza, chanzo, source ya nguvu za giza, source, chanzo cha nguvu za giza, chanzo cha nguvu ya mauaji, chanzo cha nguvu ya uharibifu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba ukisimama sawasawa, ukaibomoa na ukaivunja madhabahu ya uovu, maana yake umemaliza kile chanzo cha uharibifu kwenye maisha yako. Hautapata uharibifu tena. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Anasema hivi: watu wa mji wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa ni pazuri kama bwana wangu unavyo, lakini maji yake hayafai, nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji. Neno chemichemi maana yake source, maana yake chanzo. Akaenda hapa kwenye chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani yake, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji hayo, hakutatokea huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha. Unaona, akaenda kwenye source, kwenye chanzo, akatupa ile chumvi, alafu akasema kuanzia leo hakutatokea kufa wala kuzaa mapoza. Lazima atokee mtu kuwa jasiri. Nini kinakutesa kwenye maisha yako? Ni magonjwa. Unafanya vitu haviendi, ina maana kuna madhabahu ya uovu. Kuna mahala ambapo uharibifu, kushindwa panaanzia hapo. Kwa tunatoka tunakwenda kwenye source, kwenye chemichemi, kwenye chanzo, alafu unakisemesha chanzo. Kuanzia leo uharibifu ni mwisho kwangu, mabaya ni mwisho kwangu. Ukiharibu chanzo, tangu hapo maana mabaya hayakupati tena. Namba mbili, ni sehemu ya kufanya maagano mabaya. Madhabahu ya uovu maana yake ni sehemu ya kufanya maagano mabaya, mapatano ya uharibifu. Ni mahala ambapo watu wanaenda kufanya mapatano na miungu, wanafanya mapatano viumbe wa giza, wanafanya mapatano na kuzimu, wanafanya mapatano na mashetani, wanaopa sadaka, wengine wanatoa nafsi zao kwamba nisaidie kuniangamizia mtu fulani. Maanake ni mahala pa maagano, mahala pa mapatano. Tuangalie kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, alafu tutakwenda mbele za Mungu kwenda kumuomba Mungu. Tuangalie kitabu cha Isaya juu ya mapatano. Mahala pa maagano ni mahala ambapo kuna maagano yanafanyika. Ukifanikiwa kufika hapo, maana yake kila agano ambalo limefanyika hapo dhidi ya familia yako, maisha yako. Kuna wengine familia zenu zilienda hapo zikafanya maagano. Kuna uharibifu unatokea kwenye familia, kwenye maisha yenu, kwenye ukoo wenu, hampigi hatua, mnaharibikiwa kwa sababu kuna mapatano ambayo watu wameenda kuyafanya kwenye madhabahu za uovu. Kitabu cha Isaya ile sura ya 28. Isaya ile sura ya 28 mstari wa 15, nianzie pale. Anasema hivi: kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana kuzimu, pigo lifunikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maagano ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama nimeweka jiwe katika Sayuni. Mstari wa 18, na agano lenu mloagana mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifunikalo litawapiga, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Unaona kuna ahadi, wamefanya agano na wamefanya mapatano na kuzimu, lakini kuna ahadi, kuna ahadi kwamba kumbe tunaweza tukaenda mbele za Mungu na kupaendea mahala ambapo wamefanya maagano yao na mapatano yao, tukavunja, tukabatilisha, alafu yale mambo maovu yakageuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale mambo ya uharibifu yakageuzwa, badala ya mabaya yakaanza kutokea mema. Leo waweza kuyageuza maji yaliyokuwa yanaua au yanatoa uharibifu yakaanza kutoa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ni mahala panapotoa hukumu, mateso au vifungo vya kiroho. Ni mahala ambapo panatoa hukumu. Madhabahu ya uovu ni mahala ambapo panatoa hukumu, panatoa hukumu, mateso na vifungo vya kiroho. Mahala ambapo panatoa hukumu, mateso na vifungo vya kiroho. Kwa hiyo ukifanikiwa kuvunja, maana yake vifungo vya kiroho vinavunjika, maana yake mateso ya kiroho yanavunjika, maana yake hukumu za magonjwa na mateso zinatoweka. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokuwa kinasababisha hayo kimevunjwa na kimeteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda nataka tukaombe juu ya kuharibu madhabahu za uovu. Utaona kwa mfano Gideoni ili afanikiwe, Mungu akamwambia abomoe madhabahu. Kwa hiyo Mungu anaposema nayo kwa habari ya kubomoa, kuharibu madhabahu, maana yake anataka ufanikiwe, anataka uachiliwe, anataka upige hatua, anataka uende zaidi ya pale. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na mstari wa 26. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 24. Anasemaje? Anasema Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi mstari wa 26. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako. Ukaiangushe madhabahu, ukaiangushe madhabahu. Anamwambia Mungu, anamwambia Gideoni. Gideoni alikuwa haoni mpenyo. Gideoni alikuwa amezungukwa na matatizo, lakini alikuwa shujaa wa Bwana, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni mtu mwema, mchaji wa Mungu, lakini amezungukwa pande zote. Tunaona Mungu anasema naye, Mungu anasema naye kama anavyosema na sisi leo. Mungu anasema naye, anamwambia mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaiangushe. Usiku wa leo angusha ile madhabahu inayokutesa, ile madhabahu inayogeuza ushindi wako, ile madhabahu inayokudhoofisha, leo iangushe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mstari wa 26, mstari wa 26 anasema ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hiyo. Unaona, baada ya hapo akamwambia umjengee Bwana madhabahu, umjengee Bwana madhabahu. Tunaona akaiangusha madhabahu kisha akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo Mungu ameahidi na Mungu ameagiza kwa habari ya mambo hayo. Utaona madhabahu ni mahala ambapo manabii huenda hapo, manabii wa kichawi, makuhani wa kichawi, waganga wa kienyeji, wasoma nyota wanaenda hapo kuharibu maisha yako. Inawezekana kuna madhabahu moja ya uovu, kuna mtu amekuendea hapo, kuna mwanafamilia mmoja ambaye ameenda kwa ajili ya kuifanya hiyo familia yake.
Wasifanikiwe, ila yeye tu afanikiwe kupitia mgongo wao. Na wewe unaona huendi kabisa, kila ukijaribu inashindikana. Kumbe kuna mtu ameenda kwenye madhabahu ya uovu na ameenda kutambika hapo. Unaona Mungu anaagiza zibomoeni madhabahu, nenda ukaibomoe hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakwenda kuomba kwenda kuibomoa madhabahu ya uovu, alafu kisha kuitambulisha madhabahu ya haki. Tutakwenda kuibomoa madhabahu ya uovu, alafu tunaitambulisha madhabahu ya haki. Unaweza kuwa na madhabahu ya haki, madhabahu ya kukusaidia, lakini ikasongwa na madhabahu za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ambapo mtu anaweza kuwa na kitu kizuri lakini kikasongwa na matatizo. Biblia inasema ile mbegu ambayo imeanguka kwenye miiba ikaota, lakini ikasongwa na miiba, ile miiba ikaisonga, afu ikawa imekosa afya. Unaweza kuona madhabahu sahihi kabisa, lakini kuna mambo mengi kuna madhabahu za uovu zimelaze juu, zimeinuliwa juu ya maisha yako, kwa zikaanza kukudhoofisha, ukahisi labda sina nguvu za Mungu. Sio kweli. Ukahisi labda Mungu amekuacha, sio kweli. Ukahisi labda Mungu hakupendi, sio kweli. Lakini kumbe kuna madhabahu imekudhoofisha. Kwa hiyo tutakwenda kuibomoa madhabahu afu kuitambulisha madhabahu ya haki. Madhabahu ya uovu tutakwenda kuibomoa, alafu tutakwenda kuitambulisha madhabahu ya haki. Ianze kustawi madhabahu ya haki, ianze kuachilia vipawa, iachilie mpenyo, iachilie ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Tutakwenda mbele za Mungu kwenda kumwomba Mungu. Tunakwenda kubomoa madhabahu ya uovu. Hebu sema madhabahu ya uovu. Nimekuonyesha namna ambavyo madhabahu ni mahala pa ibada. Utakapobomoa madhabahu ya uovu, bomoa na ibada zake zinazoendelea. Bomoa pia na maagano, makubaliano, mapatano yaliyofanyika hapo. Bomoa pia sadaka zinazotolewa mahali hapo, zivunje na kuziharibu. Na sadaka zinatolewa hapo, wanakuwa na nguvu, wanakuwa na uwezo wa kuyatesa maisha yako. Haribu chanzo, mahala ambapo ni chanzo cha aibu yako, chanzo cha kufeli kwako. Kila kufeli kuna chanzo chake, kila kushindwa kuna chanzo chake. Ukiona uende upige hatua, kuna mahala kuna chanzo. Unaona kuna sehemu ya kufanyia maagano, kuna maagano, kuna mapatano. Vunja hapo. Kuna mahala pa mateso, hukumu na vifungo vya kiroho ndio vinatokea hapo, watu wanafungiwa kutokea hapo. Hii madhabahu kwa kadiri ambavyo inapewa kafara kubwa, kuna vifungo vinatokea vinawarukia watu. Unashangaa tu kifungo kimekushikilia, kifungo cha uzito, kifungo cha uchungu. Unajikuta na uchungu tu hata hujui umetokea wapi. Unajikuta tu na uchovu ambao hujui umetokea wapi. Una hasira tu. Unauliza hasira hizi za nini? Kushindwa tu. Kumbe kuna mahala madhabahu ya uovu imepokea kafara na sadaka, kwa hiyo imeachilia vifungo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya kibali na neema ulionipa usiku wa leo kuzifuata madhabahu za uovu na kuziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninabomoa madhabahu ya uovu, mahala pa ibada, mahala pa maagano, mahala pa mapatano, mahala pa kutolea sadaka, ili kupindisha hatima ya maisha yangu, ili kupindisha hatima ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, kila chanzo cha nguvu za giza ninakifuata, ninakibomoa kwa damu ya Yesu. Kila sehemu ya kufanyia maagano, kufanyia mapatano, ninaibomoa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahala panapotoka hukumu, hukumu na mateso na vifungo vya giza, vifungo vya kiroho, ninapaendea kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, mchukue ng'ombe wa pili wa baba yako wa miaka 7, uende ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yake. Nami naamuru kuanzia sasa, kupitia damu ya Yesu Kristo, ninaiendea madhabahu Madhabahu ya uovu katika jina la Yesu iliyotamalaki duniani, madhabahu ya uovu iliyokamata uchumi wangu, madhabahu ya uovu iliyokamata huduma yangu, madhabahu ya uovu iliyokamata kipawa changu, madhabahu ya uovu iliyokamata maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninaiendea kuanzia sasa, ninaibomoa kuanzia sasa, kama vile Elisha alipochukua chumvi akatia kwenye chombo kipya, akatoka akaenda kwenye chemichemi ya maji akaitupa ile chumvi, akasema kuanzia leo hakuna tokea kufa wala kuzaa mapoza. Kila chanzo, kila chanzo, kila chemichemi ya mabaya ninaiharibu leo kwa damu ya mwanakondoo. Hebu nena mbele za Mungu sasa. Randurumokapayata randurumokapayandalaba eriamakapayaturumushandaraba eriamahandurumakapayatarababa eriamakapayandurumakapayandurumakapa erohotayakamandurumakapa randurumushengeriamakapayatara rekahata yandurmakapa eriamashandurmakapa yatarababa katika jina la Yesu Kristo. Rikahata yandurmakapa erohota yakamandurmakapa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikoposhatarababa randurumukomoshatarababa randurumukoposhatarababa Mikahata yandara makapa randurumushata rababa erahakapa yata rababa randurumukomoshanda rababa eruhukapa yata rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika hata yandurumakapa eruhuta yandara mama erukoposhata raba yandurumakapa baba erahakapa yandara baba eruhukapa yata rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika hata yandurumakapa randuruma yata rababa erohuta yandara makamanduruma rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika hata yanduruma kapa yata raba rekamanduruma kopo shanda rababa rukopo shata rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika hata yanduruma kapa yanda rababa erahakapa yata rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Reka pa yanduruma kamanduruma kapa baba erahakapa yata rababa erahakapa yata rababa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapo yanduruma kapa yanduruma kapa erohota yakamanduruma kapa yanduruma kapa katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo ika hata yanduruma kapa yata rababa. Asante Bwana kwa sababu umetuchagua usiku wa leo, umetuweka na kuweka neno lako Bwana kwenye vinywa vyetu kwa habari ya kuiangusha na kuiharibu madhabahu ya uovu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa hiyo upako wako ambao umewachilia wa vita usiku wa leo. Rika hata yanduma kapa nami na vitakasa vita vya Bwana katika jina la Yesu. Maana imeandikwa Bwana ni mtu wa vita, Jehova ndio jina lake. Rika hata yanduma kapa yanda baba, nami nimesimama saa hii katika zamu yangu. Rika hata yanduma kapa yanduma kapa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila eneo la ibada rika hata yanduma kapa yanduma, kila eneo la magano, kila eneo la mapatano rika hata yanduma kapa yanduma kapa, kila eneo la kutolea sadaka rika hata yanduma kapa yanduma kapa. Madhabahu ya uovu, mahala ambapo ni ibada zinazoendelea katika madhabahu ya uovu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu kapa yanduma kapa, ninachafua ibada inayoendelea kwenye madhabahu ya uovu, ninaichafua ibada katika jina la Yesu Kristo. Ninachafua ibada zao ambazo zinaendelea kwenye madhabahu ya uovu. Rika hata yanduma kapa yanduma kapa, imeandikwa rika hata yandaraba. Na huko Antiokia rika hata yanduma kapa, katika kanisa walikuwepo manabii rina kama na walimu na watu kadha wa kadha ambao walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, na Roho Bwana akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ile kazi, kwa damu ya mwanakondoo. Nami napendea mahala pa juu, mahala pa juu pa waganga wa kienyeji, mahala pa juu pa wachawi, mahala ambapo kuna madhabahu ya uovu, mahala ambapo anakwenda kufanya ibada, mahala ambapo anafanya ibada, ibada ya kuharibu maisha ya watu wengine, ibada ya kuharibu biashara za watu, ibada ya kuharibu huduma za watu, ibada ya kuharibu vipawa vya watu, kuwafanya wawe wagonjwa, kuwafanya washindwe, kwa damu ya mwanakondoo. Nami usiku wa leo kwa msaada wa Bwana nalifuatia boma, kwa msaada wa Bwana irohotayakabayata, kwa msaada wa Bwana Jeshi katika jina la Yesu, nalifuatia jeshi kwa msaada wa Bwana. Rikamanduma kapayata baba, waliokaa vikao katika jina la Yesu Kristo, wakifanya ibada zao ili kupindisha hatima, ili kupindisha maisha, ili kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike, ili kuzuia makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo rika hata yandara baba, wafalme watatu, rika hata yakapa, mfalme wa Edomu, mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda, rika hata yandumakapa, waliokuwa wamekwea kwenda kupigana mfalme wa Moabu, rika mandumakapa yandumakapa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Walipoenda, maandiko yanasema rika hata yakapa, mfalme wa Moabu akashindwa vitani, iroho takapa akapoteza, rika mandumakapa yatarababa, akatoa askari wake 700 ambao aliweza kushuhudia upanga, lakini hawakudiriki kuvuka. Ndipo alipomtoa mwanawe wa kuzaliwa ambaye angetawala mahala pake kuwa sadaka ya kuteketeza juu ya ukuta, kukawa na hasira kuu, akageuza ushindi wa wana wa Israeli, akageuza mapenzi ya wana wa Israeli. Nami naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, rika hata yandu makapa, kila ibada inapoendelea mahala popote kwenye madhabahu za uovu, ili kugeuza ushindi wetu, ushindi wa Kalvari. Kuna ushindi umetoka Kalvari, tumepata ushindi Kalvari. Yesu akafa akafufuka siku ya tatu, tunao ushindi. Lakini kwa nini leo hii hatuoni ushindi ukidhihirika juu ya maisha yetu, uchumi wetu, maisha yetu? Yuko watu wameenda kwenye madhabahu za waovu, wamezijenga madhabahu za uovu, madhabahu za uovu, wanatoa kafara, wanatoa sadaka, wanatoa ibada, wanafanya maagano, wanafanya makubaliano. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 na ule mstari wa 12, rika hata yandu makapa, o rika hata yakapa, reka manduru makapa, erohota yakapa. Jioni ile rika hata yandababa, wakafanya mapatano, wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumue Paulo. Na waliofanya hivyo walizidi, walipata watu 40, wanaume 40 walijifunga kwa kiapo, Wayahudi kadha wa kadha, katika jina la Yesu. Nami naamuru kuanzia sasa kwenye madhabahu ya uovu, walipoenda kufanya mapatano, walipoenda kufanya magano, wamefanya mapatano mizimu na roho chafu, wamefanya mapatano na miungu ya kishetani, ili kuharibu maisha yangu, kuharibu kesho yangu, kuharibu future yangu, kuharibu maisha yangu, katika jina la Yesu naiangusha hiyo madhabahu, naibomoa hiyo madhabahu kama vile maandiko yasemavyo. Ndipo Mungu ukamwambia Gideoni, rika hata yandumakapa, mchukue ng'ombe wa pili baba yako, upande uende katika madhabahu, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Leo naangusha madhabahu, naangusha kila madhabahu ya uovu katika jina la Yesu. Ninaiangusha madhabahu ya uovu katika jina la Yesu, mahala ambapo ni chanzo, mahala ambapo ni chanzo cha mabaya, chanzo cha mauti, chanzo cha uharibifu, chanzo cha kushindwa kwenye biashara, katika jina la Yesu. Leo naamuru kuanzia sasa, ile hali ya kushindwa inayotokea mahali katika jina la Yesu, hira hata yakapa, chanzo cha nguvu za giza na kiavunja, na kivunja, na kibomoa, na kiharibu kwa jina la Yesu. Rakapayata rababa erohota yakapayatara erahata yandurmakapara eriamakamandurmakapayataraba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rekahata yaturubuka mama erohota yakamandurmakapara erohota kapayandurmakapa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, in the name of Jesus, rimahandurmakapayata, katika jina la Yesu Kristo, rikahata yandurmakapa, katika jina la Yesu Kristo, kila mapatano yao imeandikwa, wamepatana mauti, lakini patano lao haitasimama. Lile pigo lifunikalo rika hata yandurmakapa, ninakwenda kuangusha, ninakwenda kubomoa, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Ira hata yakapa elia mashakapa yaka, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninatembea katika ulimwengu wa roho, ninasafiri katika ulimwengu wa roho, ninakwenda mahala pa juu kwenye milima, mahala ambapo madhabahu za uovu zimejengwa kwenye njia panda, katika jina la Yesu ninabomoa na kuangusha. Malaika wa vita, malaika wa vita. Imeandikwa, je, malaika si kama roho waliotuma kuwatumikia watakaorithi wokovu? Na amuru malaika wa vita msambae, msambae Tanzania yote, msambae Dar es Salaam yote, msambae mikoa yote ya Tanzania, msambae wilaya zote, kata zote, tarafa zote za Tanzania, katika jina la Yesu, na vijiji vyote, ira hata yakapa, njia panda zote katika jina la Yesu, njia kuu zote katika jina la Yesu, malango yote katika jina Wa roho msambae, malaika wa vita. Imeandikwa kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, joka na malaika zake, na wakapigana na hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni, wakapigwa hata nchi, wakatupwa hata nchi. Nami naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, mahala popote shida yangu ilipotokea katika jina la Yesu, udhaifu ulipotokea katika jina la Yesu, udhaifu mahala popote unapotokea, iwe ni njia panda, iwe chini ya bahari, iwe kwenye mito mikubwa, iwe kwenye maziwa, iwe ziwa Victoria, iwe ziwa Tanganyika, katika jina la Yesu, iwe ziwa Manyara, iwe ziwa Manyasa, iwe ziwa Nyasa, mahala popote kwa jina la Yesu, iwe ni milimani, kile kapa yakapa, milima ya Uluguru katika jina la Yesu, milima ya Usambaa katika jina la Yesu, mlima Kilimanjaro katika jina la Yesu, mlima Kibo, mlima Mawenzi katika jina la Yesu, kwenye migomba njia panda katika jina la Yesu, kwenye fukwe za bahari iwe ni njia panda, mahala popote walipojenga madhabahu zao katika jina la Yesu, iwe kwenye nyumba zao, iwe kwenye miti mikubwa katika jina la Yesu, iwe jangwa la Sahara, mahala popote, iwe bahari ya Hindi katika jina la Yesu, Mediterania katika jina la Yesu, ninaachilia moto kuanzia sasa, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, malaika wa moto, malaika wa moto apite, ateketeze, angushe na kuanguza katika jina la Yesu, akafute kumbukumbu lao katika jina la Yesu, akaondoe kumbukumbu lao kwa jina la Yesu Kristo. Rikahata yandurmakapa rakapayataraba erohotakapayatarababa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo rekahata yandumakapa eliamashatarababa erohotayakapa erahata yandramakapa eriamakapayatara erahata yandarababa erohokapayatarababa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo erahakapayata erahata yandarababa erohokapayatarababa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo rikamandur makapa erahata yandarababa orahakapayata erahakapayataraba eriamakamanduru makapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo irahakapayata katika jina la Yesu irahakapayandaraba, ninaangusha kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za samanyota, za wapiga ramli katika jina la Yesu, za wabaya wenye hila na kunichora, wanaowinda roho yangu katika jina la Yesu, wanaowinda vipawa vyangu, wanaolinda kazi yangu katika jina la Yesu, ninaangusha madhabahu yao, madhabahu ya uovu naibomoa kuanzia sasa. Ile sadaka iliyotolewa kwenye hiyo madhabahu naishinda kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Yale mapatano na miungu kwenye madhabahu katika jina la Yesu, yale mapatano na viumbe vya kiroho kwenye madhabahu, majini, mashetani, wachawi, waganga wa kienyeji, roho za mauti, roho za kuzimu katika jina la Yesu, leo nabomoa na kuvunja na haribu kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo reka hata yanduru makapa katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, naangusha kuanzia sasa, nabomoa kuanzia sasa, naharibu kuanzia sasa, nateketeza kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, naangamiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Reka hata yanduru makapa rakapayataraba erohotakapayatarababa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, usiku wa leo ukawe usiku ambao rahata yakapa na kwenda kubomoa na kwenda kuvunja na kwenda kuharibu katika jina la Yesu. Natoa upanga wa Roho ambao ni la Bwana, imeandikwa milungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, kwa mimi atavunja vunja mfalme, atavunja vunja mataifa, atavunja vunja farasi na aliyempanda. Ninavunja vunja katika jina la Yesu, ninavunja vunja aliyekaa mbele yangu, ninavunja vunja madhabahu ya uovu katika jina la Yesu. Kila mfumo wa ibada, mahala pa ibada katika jina la Yesu, mfumo wa kufanyia maagano navunja kwenye ulimwengu wa roho, mifumo ya kiroho, mahala ambapo rika hata yakapa vifungo na laana hutokea hapo, mahala ambapo katika jina la Yesu reka hata yando makapa, mahala ambapo vifungo vya giza, vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho ambavyo vimewafunga watu, vimewakamata watu, vimewaharibu watu katika jina la Yesu ninaangusha kuanzia sasa, nabomoa kuanzia sasa, nateketeza, naangamiza, ninaharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Irohotayakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo naangusha madhabahu hiyo, naangusha madhabahu hiyo, angusha hiyo madhabahu iliyokudhoofisha, angusha hiyo madhabahu iliyokutesa, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia katika jina la Yesu, madhabahu ya mtaa, La Yesu, iwe juu ya mlima katika jina la Yesu, iwe kwenye jangwa, iwe kwenye tambalale, iwe kwenye njia panda, kwenye maingilio ya mji katika jina la Yesu, iwe pembezoni kwa miti mikubwa, naangusha kuanzia sasa katika jina la Yesu, iwe kwenye ukoo hata yakapa, iwe kwenye familia katika jina la Yesu, naangusha hiyo madhabahu, naibomoa, naiharibu kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa damu ya Yesu, naiangusha kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu kuanzia sasa. Anguka kuanzia sasa, bomoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekahata yandumakapa nikahanda na makapa roho tayatara baba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo rekahata yandumakapa roho takapa yatara baba katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo rekahata yandumakapa katika jina la Yesu, naangusha madhabahu ya uovu katika jina la Yesu. Irahata ya baba, kila madhabahu ya uovu iliyosonga songa madhabahu ya haki katika jina la Yesu, madhabahu za uovu ambazo zimeisonga madhabahu ya haki ishinde kufanya kazi, ishinde kutoa matokeo katika jina la Yesu, na ng'oa na kupruni katika jina la Yesu, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Irohotayakama mandurmakapa iriamandurmakapa irahata yandurmakapa rekahata yakapa baba katika jina la Yesu. Gideon alibomoa madhabahu, madhabahu ya Baali, madhabahu ya uovu naivunja kuanzia sasa, madhabahu ya uovu naivunja kuanzia sasa, madhabahu ya uovu katika jina la Yesu, mahala ambapo ni chanzo, mahala ambapo ni chemichemi, chemichemi ya giza, chemichemi ya nguvu za giza. Leo navunja nguvu za giza, navunja nguvu za giza ambazo zimeachiliwa ili kutudhoofisha, kutulaza usingizi katika jina la Yesu. Rekahata yakapa, nguvu za giza ambazo zimeachiliwa, ile chemichemi ya nguvu za giza, ile chemichemi ya nguvu za giza leo naiharibu kuanzia sasa. Oh, Elisha akachukua chombo kipya akatia chumvi ndani yake, akaenda kwenye chemichemi, kwenye chemichemi ya mto, kwenye chemichemi ya maji. Leo naifanya chemichemi ya mabaya, chemichemi ya hasara, hasara kwenye biashara katika jina la Yesu, chemichemi ya ndoto mbaya, kukata tamaa na kuchoka katika jina la Yesu, kuishia njiani. Leo naamuru kuanzia sasa, hiyo chemichemi, hiyo chemichemi na ikausha kuanzia sasa katika jina la Yesu, na ikausha kuanzia sasa katika jina la Yesu, na ikausha kuanzia sasa. Hiyo chemichemi ikauke, hiyo chemichemi ikauke, hiyo chemichemi ikauke, hiyo chemichemi ikauke kwa jina la Yesu. Malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita wasambae katika jina la Yesu, wakasambae kukizikia oda katika jina la Yesu. Malaika kapayata baba, malaika ni roho mliotumwa kuwatumikia watakaorithi wokovu, nami nawatuma msambae, msambae kwa jina la Yesu, msambae kwa jina la Yesu, msambae kwa jina la Yesu. Kila mahala lipo madhabahu iliyodhoofisha, kudhoofisha, kufaa tusiendelee, tusiende, ikawalaza watu, kuwatia uvivu, kuwatia uchovu, kuwatia usingizi, kuwatia jeuri, kuwatia kiburi katika jina la Yesu. Ninaamuru iangushwe madhabahu, bomoa kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, teketea kuanzia sasa, kama vile wakati wa Gideoni ilikuwa madhabahu ya Baali iliwashika wana wa Israeli wakawa watumwa, wakashikiwa kwenye utumwa, wakawa watumwa, wakionewa na Wamidiani katika jina la Yesu, wakionewa na Waamaleki katika jina la Yesu. Kila wakilima wakivuna, oh, Wamidiani hutokea katika jina la Yesu, na wakaiba vyakula vyao, wakaiba mazao yao, wakaiba mifugo yao kwa jina la Yesu, kwa sababu walikuwa chini ya madhabahu, madhabahu kandamizi. Ile madhabahu kandamizi iliyotuweka chini ya utawala, ile madhabahu kandamizi iliyowekwa chini ya utawala, leo naibomoa kuanzia sasa. Ile familia iliyowekwa chini ya madhabahu kandamizi, ule ukoo uliowekwa chini ya madhabahu kandamizi, ile ndoa iliyowekwa chini ya madhabahu kandamizi kwa jina la Yesu, ile biashara, ule mradi, ile huduma iliyowekwa chini ya madhabahu kandamizi, huduma ya injili inabadilisha katika jina la Yesu, iliyowekwa chini ya huduma, chini ya madhabahu kandamizi, leo naibomoa hiyo madhabahu, naivunja kuanzia sasa, naiteketeza. Ewe madhabahu, achia, achia tupenye, achia twende, achia tustawi, achia tusimame katika jina la Yesu. Na yapasua maagano, makubaliano yaliyofanyika katika jina la Yesu, mapatano yaliyofanyika kwa jina la Yesu, maagano yaliyofanyika ninayavunja kuanzia sasa. Hilo hotayakapa iliyamashataraba, kila mifumo iliyotengenezwa na ibomoa kuanzia sasa, na ivunja kuanzia sasa, na iteketeza, na iangusha, na iharibu kwa jina la Yesu. Rikahata yandumakapa.
Nekahatayata erohotakapayata rababa erohotakamandormakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo erahakapayata erohokapayandaramakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo irohokapayata erohokapayandaramakapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa biashara zao, ninakata ashera zao, ninakata ashera zao, ile ashera iliyopandwa ninaing'oa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ile nguzo iliyosimamishwa kama ukumbusho na ivunja kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ule ukuta na kudondosha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kile chanzo ninakibomoa kuanzia sasa, ninakivunja kuanzia sasa katika jina la Yesu. Reka hata yakapa sehemu ya maagano navunja kuanzia sasa, navunja maagano hayo, maagano na mauti, navunja kila aina ya agano ambayo limefanyika kwenye madhabahu ya uovu, kila aina ya agano, kila aina ya makubaliano, kila aina ya mapatano, mapatano katikati ya watu, ya wanadamu na wanadamu, mapatano katikati ya wanadamu na wanyama, katikati ya wanyama na wanadamu, mapatano katikati ya mashetani na wanadamu, katikati ya wanadamu na mashetani. Ninavunja kuanzia sasa waliopatana kuzimu, waliopatana kuzimu, watu wenye hila wakafanya agano la kuzimu, imeandikwa haitasimama, litabatilika. Leo nabatilisha kila agano, kila patano, kama vile ambavyo wakati wa Paulo lile patano lao likabadilishwa, likabatilishwa na mjomba wake Paulo katika jina la Yesu, kwa kumwambia Paulo, kuna watu zaidi ya 40 wamejifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawanywi ili wakuue wewe katika jina la Yesu. Leo naamuru kuanzia sasa yabatilike kuanzia sasa maagano yao, mapatano yao kwa jina la Yesu. Aliingia kiapo, akakweka kula kiapo, akajitoa nafsi yake kama sadaka, akajitoa mwili wake kama sadaka, akaitoa roho yake kama sadaka, akatoa viungo vyake kama sadaka, akatoa wanyama kama sadaka, uzao wake kama sadaka, ili kunizuia, ili kunifunga. Akatoa vipawa vyake kama sadaka ili kunizuia kwenye ile madhabahu. Akafanya patano, akafanya patano na kuzimu katika jina la Yesu. Roho zifurikazo zileta mabaya ili kuleta mabaya, kunidhoofisha, kunifanya nishindwe kuendelea mbele, kunifanya feli. Leo navunja kuanzia sasa, nateketeza, naangamiza, naharibu katika jina la Yesu, kama vile Musa aliposema, oh, kwa Kora na Dathani na Abiramu, Bwana usipokee sadaka yao, Bwana usipokee sadaka yao, Bwana usipokee sadaka yao. Nami naamuru kuanzia sasa ile sadaka yake isipokelewe kwa jina la Yesu, ile kafara yake isipokelewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kujidhili kwake kusipokelewe, kujitoa kwake kusipokelewe, usipokee sadaka zao kwa jina la Yesu Kristo, zikataliwe katika madhabahu, zikataliwe katika viumbe wa kiroho kwa jina la Yesu. Natia giza katika jina la Yesu. Reka hata yandurmakapa rakapayata irohokapayata raba randurmakapayata raba katika jina la Yesu. Waliopatana na madhabahu ya uovu ili kutenda uovu, waliopatana katika jina la Yesu, kama vile Ahabu akajiuza nafsi yake irohokapayakapa ili amtende Mungu uovu, rikahata yakapa akajiuza nafsi yake ili atende mabaya, erakapayakapa akatenda maovu kuliko aliyetenda Rehoboamu, rikahata yakapa mfalme aliyepita katika jina la Yesu, rikamandumakapa. Lakini kama si hivyo, akamwadhibisha Bwana, akamjengea Baali madhabahu, akamjengea Baali madhabahu katika nchi ya Yerusalemu katika jina la Yesu. Leo naamuru kuanzia sasa waliopatana na madhabahu za uovu katika jina la Yesu, waliopiga magoti kwenye madhabahu za uovu wakashikamana nazo, akashikamana nazo, wakafunga ndoa nazo, wakafunga mapatano nayo katika jina la Yesu. Ninawaswaga wote kwa jina la Yesu, ninawachanganya, ninawaswaga wote kwa jina la Yesu, ninawaswaga, ninawaswaga kwa jina la Yesu. Hawatasimama, hawatafaulu, hawataweza, hawatafaulu kwa jina la Yesu. Ninapitisha moto kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga ufagio wa chuma kwenye ulimwengu wa roho, ninawafagia wote, ninawafagia wote walio kanisani, ninawafagia walio kwenye nyumba ya ibada, ninawafagia kwa jina la Yesu. Walioshikamana na maisha yangu, ninawafagia kwa jina la Yesu. Waliojiingiza kwa hila katika maisha yangu, ninawafagia kwa jina la Yesu. Walishikamanisha na mimi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kwa jinsi sivyo sawa sawa, ninawafagia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliokula chakula changu, ninawafagia kwa jina la Yesu. Waliovaa mavazi yangu, ninawafagia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliotumia Pumzi yangu, nguvu yangu, ninawafagia kwa jina la Yesu. Ninawafagia kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawafagia, ninawafagia. Hawatashikamana, hawana pa kushikilia, hawana wewe msaada, wakose msaada, wakose msaada, hawatasaidiwa katika jina la Yesu. Wakae gerezani kwa jina la Yesu, wafedheheke, waaibike kwa jina la Yesu. Rima shandu makapa, eroho tayakapa, randu makapa yata, eroho kapa yata rama, katika jina la Yesu. Kila aliyeshikamana na uhai wangu, kila aliyeshikamana na nafsi yangu, kila aliyeshikamana na mwili wangu, kila aliyeshikamana na akili yangu, kila aliyeshikamana, hebu amuru yeyote ambaye ameshikamana na nguvu zako, kila aliyeshikamana na akili yako na upeo wa maisha yako na akili yako, hebu mfagie sasa kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikamana na uchumi wako, kila aliyeshikamana na vipawa vyako, kila anayetegemea pumzi yako, anayetegemea nguvu yako, anayetegemea kivuli chako, mfagie kwa jina la Yesu, mfagie kwa jina la Yesu, mfagie kwa jina la Yesu. Kwa ufagio wa chuma ninawafagia kwa jina la Yesu. Rikapayandurmakapa rikahata yakapa, kila walojilaza chini ya mamvuli wa injili iliyobadilisha katika jina la Yesu, kila waliojichomeka kwa siri ndani ya madhabahu ya injili iliyobadilisha, lakini hao wamefanya mapatano na madhabahu ya uovu katika jina la Yesu, wamekula kiapo na madhabahu ya uovu, wamepatana na mizimu na majoka na mashetani na shetani. Ninawafagia kwa jina la Yesu, ninawaterminate kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninawatenganisha katika jina la Yesu, ninawafagia kwa jina la Yesu. Hamtashikamana na agano la injili iliyobadilisha, hamtashikamana na madhabahu ya injili iliyobadilisha, hamtashikamana na utumishi wa madhabahu ya injili iliyobadilisha, hamtashikamana na wafanyakapayetere waliojiingiza katika utumishi katika jina la Yesu, wakajiungamanisha kwenye madhabahu ili watumike katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, ninawafagia kwa jina la Yesu, nawafagia, nawafagia, nawafagia. Hamna fungu, hamna sehemu katika jina la Yesu, hamna fungu, hamna sehemu katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, kama vile Kora, Dathani na Abiramu wakatengwa na mkutano, wakatengwa na mkutano, wakatengwa na mkutano, kisha ardhi ikafungua kinywa chake ikawameza wangali hai. Naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninawatenga na madhabahu ya Bwana, ninawatenga na agano la Bwana, ninawatenga kuanzia sasa, ninawatenga kuanzia sasa, ninawatenga kuanzia sasa, ninawatenga kuanzia sasa. Enyi mliokaa kutudhoofisha ili kuturudisha nyuma, hamtafanikiwa saa hii, hamtafanikiwa majira haya katika jina la Yesu. Ninawadhoofisha, ninawafukuza, ninawatoesha, ninawavunja vunja, ninawakanyaga kwa jina la Yesu. Kila roho chafu iliyokuja kutudhoofisha, kila roho chafu yenye mpango wa kuzimu, kila roho chafu iliyojishikamanisha na sisi kwa jina la Yesu haitafaulu, haitafanikiwa, maana imeandikwa, kila pando ambalo hakulipanda Baba mbinguni litang'olewa. Nami nakung'oa kuanzia sasa, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ewe chipukizi, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ewe pando, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Nakung'oa na mizizi yako, nakung'oa na mizizi yako, nakung'oa na kutupa, na kutupa kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kuanzia sasa katika jina la Yesu, na kuachanisha na ardhi ya mahali hapa, ninakuachanisha na hewa ya mahali hapa, ninakuachanisha na rutuba mahali hapa, ninakuachanisha na nguvu ya mahali hapa, ninakuachanisha na utukufu wa mahali hapa, ninakuachanisha hata yakapa, ninakuachanisha katika jina la Yesu, ninakuachanisha katika jina la Yesu, kama vile Kora na Dathani na Abiramu na wale 220, 250 waliotenganishwa na mkutano katika jina la Yesu, na kisha nchi ikafunua kinywa chake ikawameza wangali hai kwa jina la Yesu. Ndivyo ambavyo nafanya na kwenu kwa jina la Yesu, mliojitapakaza mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa lengo la kudhoofisha, kurudisha nyuma, kwa lengo la kudhoofisha huduma ya Bwana, kwa lengo la kudhoofisha katika jina la Yesu, kwa lengo la kuharibu, kwa lengo la kutia doa, kwa jina la Yesu ninawatenga kuanzia sasa, ninawatenga, ninawatenga kwenye anga, nawatenga kwenye nchi, nawatenga kwenye ulimwengu wa roho, nawatenga kwenye bahari, nawatenga kila maana, watenga. Hamtakuwa na sehemu, hamtakuwa na shirika, hamtakuwa na fungu, hamtakuwa na mahala kwa jina la Yesu. Kama vile maandiko yasemavyo, vita mbinguni ikapiganwa, mahala pake hapakuonekana tena, hata mbinguni hapataonekana mahala penu kwa jina la Yesu, ninapafagia kwa jina la Yesu, mahala penu kwenye maisha yangu hapataonekana, kwenye ukoo wangu, kwenye watoto wangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu ninapaondoa kuanzia sasa, hapataonekana tena kwa jina la Yesu. Reka hata yandur makapa rakapayata erohotayakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Rema shandur makapa arahata yandur makapa iriama shandur makapa ya mababa o rikahata yandur makapa katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu usiyebadilika, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea mamlaka Bwana, pokea enzi Bwana, pokea uweza Bwana. Asante kwa ushindi, asante kwa ushindi, asante kwa ushindi, maana madhabahu ya uovu imevunjika, imebomoka, imeng'oka, imeharibika, na mapatano yake na maagano yake na mazindiko yake, hakuna atakayesimama tena kujenga, hakuna atakayesimama tena kusimamisha, kwa jina la Yesu Kristo. Randurmusakapa erahata yandurmakapa imahandurmakapa yata rakapayandurumakapayataraba katika jina la Yesu. Rika hata yakapayataraba randurumakapa. Ninaitambulisha madhabahu ya haki katika jina la Yesu. Naitambulisha madhabahu ya haki ndani yangu, naitambulisha madhabahu ya haki ndani yangu katika jina la Yesu. Hebu itambulishe madhabahu ya haki sasa, itambulishe katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Itambulishe madhabahu ya haki ambaye kuhani wake ni Yesu Kristo, kuhani wa Mungu aliye juu sana, katika jina la Melkizedeki mfalme wa Salemu. Ninamtambulisha kama kuhani, namtambulisha katika jina la Yesu kwenye madhabahu ya haki iliyo ndani ya maisha yangu, madhabahu ya haki, madhabahu ya haki naitambulisha, madhabahu ya ushindi nautambulisha, madhabahu ya uzima naitambulisha, madhabahu ya utukufu naitambulisha, madhabahu ya injili inayobadilisha naitambulisha. Mungu neno anayebadilisha, atakapayata, akatawala na kutiisha, akatawala na kutamalaki katika jina la Yesu. Rima shando makapa, ninawatambulisha na washirika wake kwa jina la Yesu Kristo. Rima shando makapa na watumishi wake katika jina la Yesu. Rima shando makapa, ile sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya injili inayobadilisha na itambulisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Vile viapo na maagano ya kimungu na yatambulisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na itambulisha madhabahu ya haki katika jina la Yesu, ikatambulikane, ikajulikane kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ikaachilie afya, ikaachilie baraka, ikaachilie uzima, ikaachilie amani, ikaachilie ulinzi, ikaachilie maongezeko, ikaachilie ushindi, ushindi katika vita kwa jina la Yesu, ushindi dhidi ya pepo wachafu katika jina la Yesu, ushindi dhidi ya vita ya kiroho katika jina la Yesu. Ikaachilie ushindi, madhabahu ya haki, madhabahu ya haki, madhabahu ya haki ikapokee hii roho taya kapa, ikatoe uzima, ikatoe amani, ikatoe badiliko, ikatoe furaha, ikatoe mema, neema ya Bwana ikaonekane katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea adhama Bwana. Era hata yakapa, nguvu ni zako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa uaminifu wako. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. Ira hata yandur makapa rakapayata rababa katika jina la